Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, familia ya Mama Diamond kuonekana imemkumbuka Zari na Uncle Shamte kaja kaposti design kama comment za waja zimekuwa ni nyingi sana, nyingi mno.
Kweli.
Wengi wanamhusisha Hamisa kwamba Hamisa apendwi hivi, wengine wanamhusisha Tanasha, Tanasha apendwi hivi. Kwa kila mmoja anazungumza lake.
Kila mtu anaongea la kwake.
Sisi kitu cha kufanya tunaenda tu kukusomea nini ambacho waja waungwana wamezungumza.
Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba Zari ni mnyenyekevu sana, anaheshimu, anamheshimu sana mama mkwe wake, ndo maana wanampenda.
Kwamba yeye ni mpole, mnyenyekevu, msikivu.
Msikivu.
Kwa mwanamke kama yule lazima upendwe. Unapendwa na watu wote. Uncle Shamte anasema kwamba hivi sio vizuri sana kuingia kwenye mahusiano ya watu, lakini Mungu ana jambo juu ya ile kapo ya Mondi na Zari the Boss Lady.
Kuna mwingine anasema kwamba yani huyu dada ni mwema, ndo maana mama mkwe wake anampenda.
Wamwachie yeye.
Kwa sasa kwamba Mungu Baba, tunaomba Zari na Mondi warudiane mpaka raha walivyomkumbatia walivyokumbatiana na mama mkwe wake. Da, anko kama anko, usituangushe, hakikisha mpira ujarudi kwa kipa.
Da. Kamba mpira usidi kwa goalkeeper. Fanya juu chini anko.
Kwa sasa kwamba hata mimi natamani sana Zari warudiane na Diamond, waliishi kama mke na mume. Make Zari ndo mwanamke wa kudumu kwa Diamond basi, lakini hao wengine kwa sasa kwamba mke halali wa Chibu ndo huyo sasa.
Hapana.
Kwa sasa kwamba jamani, arudi tu, mwambie sie tunampenda, tunataka waoane, waache misimamo yao ya kifara.
Okay. Arudi kwa Mondi.
Arudi kwa Mondi, waache misimamo yao.
Waoane. Ya kwamba Zari naye atoe misimamo yake ya kusema kwamba mimi siwezi kurudiana na Mondi. Vunja mkataba basi, rudi, kuna watu wanakutaka.
Huyu mwingine anasema kwamba co-parenting hiyo vipi? Wasituchoshe bwana. Yaani kaka hata kwamba hata amuoe Beyonce bado hatoweza kuleta hii movie ya Zari. Anasema maana kuna kigagura aliyetuvurugia haya mahusiano. Tunataka shetani ashindwe kwa kishindo.
Ah, kwa manake hata Beyonce manake hawezi kufikia kwa Zari.
Hata oe hawezi kuleta hii movie ya Zari.
Mbona ni hatari sana.
Na hapa ndugu
Kwa manake hakuna mwanamke sasa kwa mtazamo huo alichokisema huyo, hakuna mwanamke yeyote atakuja afiti kwa Mondi kama alivyo fiti Zari the Boss Lady. Yeyote. Ah, hatari sana. Unajua hizo ni bahati.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nimecheka sana kwa kweli. Tunataka warudiane, hilo tu. Ona T alivyokuwa analia jamani, hadi huruma.
Anakumbushia alivyokuwa analia mtoto.
Kwa sababu kwamba watoto wanatamani kuona waamka na wazazi wao. Jamani, hakuna familia inapenda hayo ya co-parenting. Sijui nini. Maskini tukae hivyo na matajiri nao wakae hivyo. Waache ufara bwana. Diamond na Zari, hebu acheni ufara. Basi oaneni, mwanapendana sana.
Ah, watu wanaandika na tuwe single single hivyo, eh?
Kwamba maskini tukae
Na nyie matajiri mna pesa, mna nafasi ya kufanya kitu chochote, alafu na nyie mnakaa kama sisi kweli, mbona haiji, mbona ingia akilini?
na matajiri.
Lakini ndio hivyo, taishi hivyo hivyo akilini. Kama Mondi na Nizari kashasema aweze kurudiana na Mondi, sisi ni nani tusikubali?
Huyu anasema kwamba bibi fanya jambo, huyo binti arudi kwa mwanao ili upendo uwepo siku zote.
Mama Dangote. Mama Dangote anashauriwa.
Sasa kwamba mashallah, huyu akasema binti
Binti gani?
sema huyu mama arudi kwa mwanao.
Huyu mama arudi kwa mwanao ambao ni Zari mwenyewe. Wanamuita binti.
Sasa kwamba mashallah, Zari ni mwanamke pekee aliye na asiye na makuu. Zari ni mwanamke pekee
Asiye na makuu. Lakini unaweza kumjua mtu ni kwa kumtazama.
Kwa sababu kwamba Mama T, Mama Dangote, kwa sababu kwamba timu Ukawa sijui wana hali gani kule baada ya Magufuli kuingia tena Ikulu kudadadeki.
Timu Kawa. Watu na mama.
Hapo najua ile fumbo hilo.
Ila fumbo nimeshalielewa ndugu yangu. Watu walioungana. Ambao walioungana wazazi wa Diamond ni Tanasha na Hamisa Mobetto. Sasa wanauliza wana hali gani baada ya Zari tena kurudi mjengoni.
Sasa wako fresh, wanaendelea na harakati zao. Watu wanatangaza ma white party huko, alafu wako fresh kabisa na harakati zao zinaendelea. Mwingine yuko kule Takei anakula burudani, sasa asharudi, si bado yuko kule.
Huyu mwingine anasema kwamba hata mimi najiuliza swali kama hilo, wana hali gani huko? Kwa sasa kwamba watakuwa wanahara tu huko, kwa sasa kwamba hatari mno, bado wanazidi kuharisha, wanajipoza na huko waliko safiri. Kwamba wanajipoza na huko waliko Nani huyo ndugu yangu?
Waliko safiri. Huyo ni Hamisa.
Hamisa.
Hamisa si ndo kasafiri, hayupo nchini. Watu wakwambia ameenda kule na nani, ameenda kula bata. Yeye anasema ameenda for good time.
Kwa sasa kwamba beautiful, kuna sasa kwamba nawapenda huyu mdada mzuri kiukweli. Kwa nini aliondoka mapema jamani? We still need her. Kwa sababu kwamba mke wa Nasibu Mama Tifa, kwa sababu kwamba watu na wakwe zao bwana. Unasema kwamba mama na mwana nawapenda raha sana. Kwa sababu kwamba pole mama jamani, nauma, acha ujukuu zenu wakasome shule, tayari zimefunguliwa.
South Africa.
Wanamwambia pole mama Dangote.
Inauma
Sababu alisema kwamba tutawamisi sana.
sana
Mwingine anasema kwamba kupendwa na mama mkwe raha jamani, usiombe Haraka anapenda
sana. Unapenda sana wapendwe, lakini sasa unapendwa wewe unapendeka? Na unaweza mama mkwe akajitoa kabisa kukupenda, lakini kumbe wewe upendeki. Akakuonyesha upendo wote, wewe ndio unamchukulia poa, unamdharau, unamuona tu wa kawaida. Kwa ukipendwa pendeka.
Pendeka.
Na ukibeba bebeka, sio unabeba afu unaweka miguu chini, nitakutupa chini mimi.
Kwa sasa kwamba mpaka raha jamani, kupendwa raha timzari. Kwa sasa kwamba tushawamisi, kwa sasa kwamba kupendwa na mkwe raha jamani. Kuna huyu mwingine anasema kwamba mama la mama inshallah. Kwa sasa kwamba inshallah, mashallah Zari the boss lady hadi raha. Kwa sasa kwamba raha sana mama Dangote, nawapenda mno jamani. Anasema kwamba Zari mzuri balaa. Kiasi hiki aisee. Huyu mwingine anasema kwamba fanya mambo mama Dangote warudiane. Kwa sasa kwamba hadi raha ukipata mkwe aliyefunzwa kwao.
Ukipata mkwe kwao ambao ndo nani sasa?
aliyefunzwa Zari.
Zari the boss lady.
Kwa kina Hamisa hajafunzwa.
Aje, huenda ndugu yangu hatujui, lakini kwa sababu ule ujumbe ambao inasemekanaga ni ujumbe ambao ulimkasirisha mama Dangote kwamba nilikuwa sikupikii wewe tena na ndugu zako. Walitaka nije mpaka niwadekee kwenye vyumba na niwafulie nguo zao za ndani. Sasa vile yale maneno kama yale, alafu ule ujumbe labda na mama akauona, na mama naye alivyo wa mitandao, alafu akakuta ujumbe kama ule lazima ajisikie vibaya. Sasa ndio hivyo, sasa hivi unaona huyu hapa inaonekana ndo anapendwa sana. Mpaka wanahagi wanafanyeje, watasema da, kupendwa na mama mkwe hivi burudani sana.
Huyu anasema kwamba Ilazari anamheshimu sana mama Dangote, afu ni mnyenyekevu hadi raha. Hongera sana mama Dangote kwa kupata mkwe mtaratibu
kama Zari the boss lady. Hongera sana.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba wow, sasa kwamba Bisandra mbona kama anaona aibu. Kwa sasa kwamba bora amrudiane bwana. Nimemisi Tifa. Kwa sababu kwamba mother and her daughter in law. Huyu mwingine anasema kwamba mama mkwe mzaa chema Bisandra ana akili sana, anajua kimfaacho mwanae. Mtasema sana lakini Hamisa na Tanasha hawafai hata kuwa hata anasema kwamba hawafai hata kulumagia au ndo
kulumangia,
yani kula
kula bila mboga.
Kwa sasa kwamba toka lini Mjaluo akawa wife material? Kwanza pale alitaka kujiendeleza kimuziki. Anasema kwamba na sio mke mchezo, kwamba mke sio mchezo bwana. Hamisa naye anachotaka ni kumkomesha Zari na watoto wake. Nani atakubali? Akina Tifa wasihudumiwe na baba yao. Tatizo la Hamisa linasababishwa na Mondi mwenyewe. Anasema kwamba ile tabuia ya hit ya kuhiti na kuran, ana maana gani?
Tabia si.
Okay, ndo anasema tabuia. Anasema kwamba ile tabia ya kuhiti na kuran, akimuhitaji anamkubalia. Basi Hamisa haoni bado kwamba haoni kwamba huona bado anastahili kuwa na mahusiano, kumbe ni chakula.
Chakula tu, anayethaminiwa.